Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na komenti za watu hapa, maoni ya watu bwana, kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Mwijaku bwana kuja na kusema kwamba yeye shemeji yake ni Rick Ross.
Okay. Rich forever. Tajiri kama tajiri.
Yeye Mwijaku anasema mimi na uhakika kwa sababu Hamisa ni Hamisa ni dadangu na sisi aga tunakaa kama kikao cha familia tunasema nani bora nani sio bora.
Tunaongea. Ndio maana anasema ashawahi kusema kwamba ikitokea Diamond amepeleka posa, yeye kama kaka akapewa ile, kwa sababu kaka ndo anaruhusiwa kusoma ile barua. Akishagundua tu ni Nasibu Abdul Jumaa Isaac, anaichana hapo hapo na kuondoka, haongei chochote, kwa sababu sio mwanaume yule, ni mtu ambaye anachezea tu mabinti, hajafikia ule muda wa kuoa, bado anataka kuendelea kuchezea mabinti mpaka atakapofikia.
Anachana alafu na kuondoka.
Alisema wanawake wangapi? Sita, sita wangapi? Ndo wa sita ndo anaweza akafikiria sasa kuoa sasa wa kuishi naye, lakini sasa hivi bado kuna wanawake kama wawili tena wa kuchezea chezea tu, afu anachana nao, anachana nao, lakini itafikia tu, lakini ataoa, lakini sio kwa sasa hivi.
Mwijaku ana uhakika na maneno yake.
Sasa unajuaga Mwijaku ni mwongeaji sana, kwa hiyo inabidi tu tukubali kwamba yes, huyu kasema hivi, kaka mtu kasema hivi, tusimbishie.
E bwana, Hamisa Mobetto kaweza kuposti picha akiwa na DC Mwijaku, alafu bwana Hamisa Mobetto akaja tu akaandika kwamba caption this one for me. Mwijaku akasema I love you so much dada yake na DC. Alafu Hamisa akasema nakupenda pia mno. Rich Forever ambaye ni Rick Ross akaja kucomment emoji ya mapembe mapembe fulani hivi, alafu sisi tukatafasiri kwamba hii bwana emoji ya inaonyesha mtu fulani ambaye hajapenda.
Mind kachukia, yani hajafurahia situation baada ya kuona ile picha ya Hamisa Mobetto na Mwijaku wamesogeleana, wananongonezana.
Hajapenda. Na
Kwa hiyo mshikaji
sasa alafu Mwijaku ana mwili wa hela.
alafu mwili wake umekaa kipesa, alafu kipapaa mavazi ya Nigeria, sema huyu mtu ya Nigeria aga anamiliki visima vya mafuta ya. Na itakuwa jamaa labda ya Nigeria imekuja Tanzania.
Hata kwa Marekani tunafahamu haya.
Kwa sababu hapo inaonekana ni sehemu fulani, mbona inaonekana kabisa huyu mdada analielewa mpaka analinongoneza namna gani hapo. Kwa Rich Forever akawa ameumia, unajua?
Wivu.
Lakini kumbe angejua Mwijaku ana pesa tu za kawaida za kula, inabidi tu angerelax.
Sasa Hamisa Mobetto akaja akacheka kweli kweli, akamcheka Rick Ross alafu akaweka emoji ya kukimbia. Huyo mwingine akasema kwamba Rick Ross acha wivu, alafu akacheka.
Anaumia.
Huyo mwingine akasema kwamba Rick Ross just chill man. Huyu mwingine anasema kwamba Rich Forever take this lady with you. Anasema keep your business with her aside and marry her. Anasema you won't regret. Swahili women have been trained how to take care of their husbands. Anasema not like ladies in USA.
Okay. Yuko vizuri sana.
Fanya promotion hii
Of course watoto wa Kiafrika, sema tu ni kwamba hakuna mtoto wa Kiafrika au mtoto wa Kitanzania ambaye hajafundishwa na kwao. Sema tu inabaki kuwa ni akili ya mtu sasa kwamba yeye mwenyewe anaenda kushindikania kule mbele ya safari.
kwamba baada ya kupewa shule unaenda kuiapply vipi?
Kuna
Je, utaiapply katika familia yako au la hasha?
Okay.
Lakini shule wote wanapewa.
Umepewa. Kwa hiyo unajikuta sometimes una wale marafiki mashoga manai ndo wanakujaga kumharibu mtu, kwa sababu unajikuta kwao kaelekezwa hivi, alafu akishafika kule wasema wewe wachana na ya wazazi, yani sisi ndo tunajua, sisi tunaishi hivi na hivi na hivi, maisha yako hivi na hivi na hivi. Kwa unajikuta anabadilika kulingana na watu ambao atakuja kukutana nao. Wafika watoto wa Kitanzania tuko poa sana.
Huyu hapa anasema kwamba Rick Ross ni ndevu kasikia wivu. Sasa kwamba Rick Ross yeye ambaye ni Mwijaku. Sasa huyo Mwijaku akaja akamjibu Rick Ross kwa kumwambia kwamba Rick Ross yeye, Hamisa Mobetto is just my sister. Yeah, so anasema kwamba Hamisa Mobetto is my sister only. Anasema my in-law. So usijisikie wivu.
Kwa maana yake shemeji yangu
Sasa kwamba Hamisa Mobetto ni dadangu tu. Huyu ni dadangu.
Kwa sisi labda mimi na huyu labda tuna mahusiano yoyote ya labda ya kimapenzi. Huyu ni tuna mahusiano naye kama dada.
Kamalizia na shemeji yangu.
Shemeji yangu siwaze kabisa.
Shemeji yangu siwaze. Hamisa Mobetto is my sister only, my in-law. Huyu hapa sasa kwamba Mwijaku is dangerous to cross. Anasema kwamba cool down, kwamba cool it down baby Hamisa. Kwamba Mwijaku bwana ni dangerous ukikane karibu. Ugope.
Inabidi ukae naye mbali kwanza.
Kwa sasa kwamba Rick Ross, welcome back Shemela. Karibu sana ise. Au mwingia saa kwamba kwa hiyo wewe ndo umeamua kumpromote Hamisa wetu au? Huyo aliyesema kwamba wanawake wa Kitanzania wamefunzwa.
Nani? Yeah, kabisa. Kafanya kitu cha maana sana, kitu kizuri sana.
Ya unajua kuliko kwenda kumtukana.
Ndo Tanzania inavyotakiwa hivyo. Watanzania tunatakiwa tupendane, hata kama mtu ana mabaya yake unamfichia ile aibu, na hata kama kitu kiba unasimama kumsifia. Baadaye hata mambo yakija kuharibika kule mbele, utasema kwamba labda amebadilika, lakini hakuwa hivyo.
Alafu kama Rick Ross alikuwa anakuja kucomment kwa Hamisa Mobetto, yani ukaribu wake na Hamisa Mobetto ni mtu na bosi wake ni mfanyabiashara.
Yep.
Watanzania ndo walikuwa wanakuja pale kwa comment, oh, muoe huyu, marry her, marry her, marry her. Inawezekana lilikuwa linaona zile replies za Watanzania, ndio maana sasa hapa hivi likaja na yenyewe likataka kuonesha kwamba kama nimeshakubaliana na nyie Watanzania ambao mnaniambia ni muoe, kwa namna gani tena huyu?
Mchukue mtoto. Na huyu jamani nani huyu?
Kwa maana yake mimi nadhani hata Rick Ross unaweza kukuta alikuwa hana hayo mawazo, lakini kutokana na mshinikizo wa watu, zile comment, chukua mtoto, chukua huyu mtoto, chukua mtoto.
Okay. Wale zile comment za watu, chukua huyu mtoto ni mzuri ni.
Inawezekana na DM pia wakawa wanamtumia, bwana chukua mtoto wa Hamisa Mobetto.
Sawa. Okay.
Nikasema okay, kumbe naweza nika apply hapa, inaonekana jimbo liko wazi hili.
Kana hana mtu huyu. Kwa hiyo naweza nikamchukua. Ya, inawezekana yote, lakini Mange Kimambi anasema kwamba sema tu
Kwa sababu mimi kwa nini aone wivu? Swala ndo liko hapo.
tamaa tu sisi wanaume, unajua sio kwamba huyu mwamba hana mwanamke kama anavyosema Mange Kimambi, Maslay Queen wote wa Marekani ameshawamaliza. Kwa hiyo ni tamaa tu, sema na mimi yani kweli katoto kweli nikaache hivi hivi, mbona ni mali kabisa hii. Kwa hiyo anafanya utaratibu wowote, one day watakutana USA na watafanya ya kufanya huenda, lakini hatuna hakika.
Kuna watu wanamsubiria Hamisa siku akijichanganya tu akaenda USA.
Akina Marekani wataongea sana, wataongea sana. Kajipeleka mwenyewe, si imekuwaje menda, Hamisa wezi. Mapenzi yanampeleka puta, lakini ni sehemu ya maisha, msimwataki, kwa sababu mimi naamini kabisa naye ana moyo. Na anasema kwamba juzi aweza kuandika ujumbe, anasema kwamba my soulmate yuko somewhere duniani ananisubiria.
Anasubiri.
Kwa hiyo manake anaendelea kuonyesha kwamba bado yuko single, hana mtu. Kwa hiyo anasubiri one day akijitokeza mtu ambaye ana mapenzi ya kweli.
Msemo wako wa mastaa wanakuwa sometimes wanaandika watoto ujumbe jumbe, kumbe ndo wanatafuta.
Wanatafuta hivyo kwa sababu kujitangaza kwamba natafuta mwanaume na wanakushangaa sana. Lakini ukishaanza kuandika hivyo wakina Ibtoke wanakuwa wanaandika kwamba yani mimi nimemuota Harmonize kabisa, yani amenijali kwenye ndoto, yani Harmonize kama kweli yani.
Unakuja kwa mgongo. Maana huyo hana mtu.
Huyo manake hana mtu anazunguka, sababu aweza kawa na mtu alafu uniandikie ma caption ya hivyo kwamba eti si Harmonize amekujali usiku, alafu mimi nione, manake unatafuta mgogoro. Kwa hiyo wanakuwa wanatafuta kwa njia hizo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.